Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi. Simba Sports Club, Fadlu Davids na yeye ni moja kati ya watu ambao marungu yamewaangukia. Na kocha Fadlu Davids yeye amepigwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kuishtumu bodi ya ligi kuwa ina ajenda tofauti kuhusu na ratiba ya michezo ya klabu kwenye ligi kuu ya NBC. Fadlu anaona klabu yake kuna namna kama inahujumiwa, ratiba zinapopangwa anaona hii si sawa.
Inahujumiwa.
Na kwa kusema hivyo rungu likamshukia.
Na hivi kuna kikao kilikaliwa kuhusiana na makocha, jinsi ya kitu ambacho anatakiwa kukizungumza in front of the camera. Na ndio maana unaweza kaona this season around makocha amekuwa makini sana jinsi gani ambavyo wanaongea pale kwenye post match. Kwa sababu zamani kocha alikuwa anafunguka anafunguka, lakini sasa hivi
Hii ndo ya kwanza msimu huu.
hii kocha kufunguka kiasi hichi
Yani kupiga faini.
Kupigwa fine.
na kama kumbukumbu zangu ziko sawa, kwa sababu regardless ya maamuzi ambayo alikuwa anaendelea, wewe nenda kwenye post match conference ambayo anaongea kocha, utasikia nyie wote mmeona, si wote tumeona, basi sisi tuziachie mamlaka. Lakini zamani hapo kocha alikuwa anafunguka anasema kabisa mwamuzi kafanya hichi na hichi. Lakini this season tumeona kitu kimekuwa hivyo. Of course nafikiri kwa ni mechi ya Singida ile 1-0 wanashinda Singida, Simba anashinda goli la Steven Desse Mukwala dakika 48.
Yeah.
After the match Fadlu alizungumza hivyo kutokana na ile ratiba ambavyo anaiona haikuwa fair kwa upande wake, lakini mimi nilizungumza hapa, big teams you have to pay a price of being a big team. Yani inabidi upay price ya wewe kuwa big team, na kwa price yake ndio hiyo kucheza mechi mfululizo, kwa sababu unakuwa kwenye tournaments nyingi sana. Nafikiri jana hapa tulikuwepo na Uchebe wa Yanga akatukumbusha kitu kuhusiana na ratiba kuwa very tight. Nakumbuka Yanga walitoka kucheza finali kule ugenini, wametoka kushinda 1-0, wakawa wana mchezo wake kesho, wana mchezo kesho kutwa yake. Wakafika hapa Tanzania, mama akawaita Ikulu. Ikulu kesho yake akawapa na ndege, kesho yake wakana mchezo na Mbeya City ambao walienda kutoa sare ya 3-3 kama unakumbuka. Kesho kutwa yake tena wakana mchezo wa finali na Azam ambao Kennedy Musonda na Prison, yeah, walicheza na Mbeya City, alafu kama siku mbili tena mbele wakacheza na Tanzania Prison, wakatangaza ubingwa.
Walicheza mechi mbili, Mbeya na Prison. Ndo wakatangaza ubingwa pia.
Wanatangaza ubingwa baada ya siku 3 sijui 4 wanatakiwa kucheza finali ya kombe la FA ambao Musonda
Ambayo hiyo fainali pia Yanga walimkosa Fiston Mayele.
walimkosa Fiston Mayele, Kennedy Musonda anatia goli moja mapema, mechi inaisha hivyo. Kwa hiyo it's a price of being a big team. Kuna muda utakuwa na mechi mfululizo. Yaani there's no way unaweza ukakiepuka hicho. La sivyo basi wewe unaishia heli kwenye hizi major tournaments kwamba okay, mimi kombe la shirikisho nitoke mapema, labda FA nitoke mapema ili focus yangu iwe kwenye ligi peke yake. Lakini ukishakuwa big team, lazima kuna price utapay. Ndio maana hata Uingereza unakuta kuna mtu anacheza Jumatano, Jumapili ana mchezo. Yaani ipo hivyo, na kama kuna anatakiwa kucheza Jumamosi atacheza, japo atasogezewa labda usiku. Unaweza ukaweka hivyo kwamba labda sisi tuongeze taa kwenye viwanja, watu waendelee kupewa muda wa kupumzika zaidi, ili kuna tofauti kati umecheza juzi uje ucheze tena kesho yake, kesho kutwa yake saa 10, lakini ukija kucheza kesho kutwa yake saa 1 usiku at least kunakuwa na muda umelitain. Lakini sasa ukija kwenye pichi zetu zote ambazo tunazitumia zinaruhusu kufanya hivyo? No, ndo hapo utakuja kwenye kitu cha msingi cha kufanya, kuwa na squad ya kutosha. Yaani kuwa na squad ambayo ina ushabiano wa viwango. Lakini kukiwa kuna madaraja makubwa kati ya mchezaji mmoja na mwingine, lazima utalalamika tu Justa. Huu Juma katoka kuzungumzia hapa, Yanga alimkosa Fiston Mayele kwenye finali. Kacheza Kennedy Musonda. Yanga anachukua ubingwa, kusikia malalamiko kiasi hicho. Simba imemkosa Shomari Kapombe mechi iliyopita, tumesikia milio. Yaani kila mtu analalamika, Kamara katoka, tumesikia malalamiko ambayo yapo. Lakini ungekuwa na watu ambao wana ushabiano kiviwango, malalamiko yanakuwepo, lakini sio kiasi hicho, kwa sababu anachokupa Kamara, let's say Katola anaweza akakupa 80% anachokupa Kamara, lakini Kamara anakupa 90%, unakuja Katola anakupa 60, lile gap pale lazima utalalamika tu. Kwa nafikiri kitu ambacho anatakiwa kufanya kudeal na hicho ambacho anakizungumza, kwa sababu siamini kwamba ratiba eti itakuja kubadilika kwa sababu yao. Lakini pia nikukumbushe, Simba wanalalamika ratiba iko tight, Wakati wanajiandaa kwenda kwenye hizi nusu finali na finali, wao walikuwa wanapumzika, wenzao walikuwa wanacheza. Kwamba si bodi ya ligi pamoja na TFF wakasema okay, si tuwape priority kwenye michuano ya kimataifa, nyie pumzikeni ili muwe na energy ya kutosha. Sasa mkirudi lazima mcompensate. Sasa wanataka kucompensate, compensate, compensate. Kwa hiyo ligi ishe mwezi wa ngapi? Wa 9. Tumsubiri Simba yani apate muda wa kupumzika acheze mechi inayofuata. Lakini pia ukiangalia pia ratiba ya CHAN inabidi iingie hapo. Ushanifahamu? Lakini pia itabidi watu waende pre-season. Lakini pia ligi itabidi ianze tena. Hivi tunavyozungumza ligi inaisha mwezi wa 6 mwishoni, ambapo itakiwa ishe mwezi wa 5 mwishoni. Imeongezeka mwezi mzima, na main cause ya ligi kuongezeka mwezi mzima ni Simba kumsubiri acheze mechi zake, kwa sababu sisi tuna ule utamaduni duniani kwamba siku ya mwisho ligi inabidi kila timu inacheza mechi yake ya mwisho kuhofia upangaji wa matokeo. Kwa hiyo unapolalamika ukumbuke na ulivyosaidiwa, kwa sababu kuna nchi hazina huruma hiyo, hazina msaada huo. Eti ushaisikia England eti Man U hachezi mechi 6 kwa vile ana finali ya Champions League? No, utacheza kote kwa sababu wewe ni big team, ndo price ambayo unatakiwa kupay.
Okay. Fadlu hakuwa na haki ya kulalamika kwenye hili.
Yes, kwa sababu timu haina wachezaji 11 tu pekee. Umepewa room ya kusajili zaidi ya wachezaji 25 mpaka 30. Kwa hiyo naamini lakini pia kuna siku tushakuja kwenye mahabusu hapa na story ya kwamba Fadlu alikataa kuongezewa wachezaji kwenye upande wa dirisha dogo la usajili, kama mnakumbuka, lakini alisema ni muda wa kuwapa nafasi wachezaji ambao hajawapa nafasi kwenye upande wa kikosi cha kwanza, kwa maana kina Edwin Balua, kina Chasambi na wengine ambao waliopo kwenye upande wa kikosi chake, kitu ambacho naamini hakikumpa faida kubwa sana, kwa sababu bado tuliona ni Simba ile ile, wachezaji ni wale wale ambao kikosi cha kwanza. Hapa katikati kuna mechi moja ambayo ishawahi kufanya rotation ambayo nadhani ilienda pia ikaenda ikamwathiri pia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi naamini jukumu la kwanza anatakiwa ni yeye, kwa sababu uongozi ulimuuliza kama anahitaji kuweza kupewa maongezo mapya, lakini yeye alisema kwamba Elie Mpanzu anatosha tu pekee. Baada ya hapo na Simba hatukuwaona akiwa na heka yote kwenye upande wa dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo cha kwanza ni yeye mwenyewe alikataa baada ya kupewa ombi na viongozi kama kuna sehemu yote ambayo imepelea viongozi wanahitajika kuingia sokoni, aliwakatalia. Kwa hiyo mimi naamini hata likija jukumu sasa baada ya Simba labda pengine kama watakosa pia ubingwa wa ligi, mtu wa kwanza kuulizwa nadhani atakuwa ni mwalimu, kwa sababu yeye ndo alienda akawathibitishia viongozi kwamba sihitaji kuongeza wachezaji wengine kwenye upande wa hili dirisha, hawa waliopo wanatosha. Kwa maana kama waliopo wameshindwa kutimiza hilo jukumu, ni kwamba changamoto ya kwanza imeanzia kwa mwalimu, changamoto ya pili imekuja kuanzia kwa upande wa nani? Wa wachezaji, kushindwa kutekeleza yale ambayo mwalimu alikuwa anafanyaje, anahitaji zaidi. Mimi nadhani ni yeye mwenyewe ameifanya Simba kuwa na kikosi finyu zaidi kwenye haya mashindano, kwa sababu kama ulikuwa unajua tunatakiwa tufanye vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho, tufanye vizuri kwenye FA, tufanye vizuri pia kwenye upande wa ligi, lazima pia uangalie namna ya kuweza kukimanage kikosi chako kuhakikisha kwamba hawa wachezaji nitakao watumia hawatakuwa na fatigue, hawatakuwa na injury nyingi, kitu ambacho nadhani alishindwa yeye mwalimu kuweza kukistudy kwa umakini zaidi. Kwa haya ambayo yamekuwa yanatokea na pengine tulikuwa tunatarajia wakati Simba wapo kwenye upande wa michuano mitatu, na tulisema option pekee ya Fadlu kukwepana na hizi lawama ni yeye mwenyewe kuweza kuchagua ni upande gani ambao unaweza ukawa ni bora zaidi. Kama Simba wangechukua ubingwa wa kombe la shirikisho, sidhani kama Simba tungekuwa tunaizungumza kwenye pressure ambayo hii sasa hivi iliyopo, kwamba wanahitaji kuweza kushinda ligi, wanahitaji kuweza kushinda kombe la FA, kwa maana ya kwamba hata
Ambapo FA tayari hapo.
angefungwa FA na Singida akiwa amechukua kombe la shirikisho, nadhani kombe la shirikisho lingekuwa linaenda kuficha yote haya. Yaani hata kama Yanga wangeenda wangechukua ubingwa wa ligi, bado kwa upande wa Yanga isingekuwa story zaidi.
Lakini mind you pia hivi vilabu vinavyolalamika usafiri wanaotumia na hawa ambao wanacheza nao ni vitu viwili tofauti. Mechi
Sasa wewe unajua kila mtu anaumia kivyake.
ndo nakwambia, mechi ambayo wametoka kucheza hapa na Singida, Simba aliondoka na plane kwenda Manyara. Singida wameondoka na Uswakima. Wameenda wamekutana, haijalishi, hebu angalia level ya uchovu hapo, nani anachoka sana?
Haijalishi Ray. Haijalishi. Yaani mimi sikukatalii, lakini haimaanishi kwamba kwa sababu kuna mwingine anateseka zaidi yangu mimi, basi mimi pale ninapoteseka nisiseme.
Justa, wewe umepewa priority ya kupumzika.
Hujanielewa. Hujanielewa. Yaani mimi I'm not saying kwamba you are wrong, lakini hata hawa Simba na Yanga ambao wanatumia ndege, sijui Azam wanatumia ndege, Pale ambapo na wenyewe kuna wanakuwa wamechoka, haimaanishi kwamba hawana haki ya kusema kwamba hapa sisi tumechoka kwa sababu tu eti Mashujaa yeye
Justa, haki hiyo, ngoja, anachokidai Fadlu ni haki yake, kwamba timu haitaki kucheza baada ya hayo masaa 72 au masaa 48.
Actually masaa 40 masaa 72 haijafika.
48.
Of course.